Hello, karibu tena katika Jumbe za Familia sehemu ya pili. Tunaangalia tofauti kati ya mwanaume na mwanamke katika mtazamo. Leo tutaangalia engo ya heshima. Yes, mwanaume anahitaji heshima, na katika engo hii basi mwanamke anahitaji upendo au kuonyeshwa kupendwa. Tukianza na mwanaume, mwanaume anahitaji kuheshimiwa. Yapo matendo yanayoonyesha heshima kwa mwanaume, na heshima huonekana kulingana na tamaduni husika. Tofauti kati ya Ulaya na Afrika hutofautishwa na kulingana na matendo ambayo yanatendeka katika tamaduni husika. Kwa hiyo kama wewe ni mtu kutoka Afrika au katika tamaduni fulani, jaribu kuonyesha heshima kwa mumeo au mpenzi wako kulingana na tamaduni zenu. Heshima huonyeshwa, kwa hiyo jaribu kuonyesha. Lakini katika hili mwanamke anahitaji upendo au kupendwa. Yapo matendo ya upendo yanayoashiria kwamba mtu anakupenda. Upendo hausemwi, upendo unaonyeshwa. Kwa hiyo jaribu kuonyesha kumpenda ili mke wako au mpenzi wako aweze kufurahia. Mwanaume hawezi kutofautisha kati ya heshima na upendo. Huwa anajua kwamba mtu ambaye anamheshimu ndiye anayempenda. Vivyo hivyo hata mwanamke hawezi kutofautisha maneno mazuri na upendo. Kwa hiyo jaribu kuonyesha upendo, vitendo vya upendo. Kutoka nyumbani umerudi, muonyeshe, mpe zawadi, lakini pia sema maneno mazuri ambayo yanaweza kufurahisha moyo wake ya kuwa kwamba okay, anapendwa. Lakini weka mazingira mazuri ambayo yanaweza kumwekea assurance au hakikisho kwamba anapendwa katika sehemu husika. Na hapa mahusiano yanaweza kuwa bora zaidi, lakini pia mambo yanaweza kawa yataradhi vizuri katika maisha yenu. Ninawatakia siku njema. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Lakini pia tuandikie hapo chini kuwa umejifunza kitu gani katika somo la leo.